Alaikum, hello everybody, karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza burger buns, na hivi ndivyo zitakavyofanana, eh? Ni laini sana, nyororo, na natumai mtazipenda kabisa. Kwa hivyo karibuni sana jikoni. Okay, mahitaji yetu itakuwa ni unga wa ngano, nitatumia vikombe 3.5, yai moja, sukari vijiko 2 vya mezani, maziwa ya unga vijiko 3 vya mezani, nitatumia butter vijiko 3 vya mezani, nitatumia hamira vijiko 2 vya mezani, nitatumia chumvi nusu kijiko, nitatumia ufuta kuwekea juu, na pia nitatumia maji. Maji nitawaambia kiasi nitakachotumia. Okay? Kwa hivyo sasa tuanze kuchanganya. Katika bakuli nitaweka maji, na maji yako yatakana yawe na vuguvugu, lakini haya ambayo nitaweka hamira, haya hayana vuguvugu, hata maji ya kawaida. Haya ndio maji ambayo yako na mvuke, yani kidogo nimeweka kwa moto kidogo. Kwa hivyo sasa tutaweka hamira, tutaacha hii hamira kwa muda wa dakika 10 kabla tuendelee kuweka vitu vingine. Okay? Okay, sasa tutaendelea kuweka sukari, maziwa na yai. Na chumvi. Alafu tutakoroga mchanganyiko vizuri. Hadi uchanganyikane. Alafu sasa hapa tutaanza kuweka unga. Sasa nitatumia mkono nikianza kuweka maji, na maji yetu ni maji ya vuguvugu. Kwa vile maji ya vuguvugu ndio tukaacha hamira iumuke kwanza. Na unga wakati unauchanganya hautakikani uwe mgumu, unatakana uwe mwepesi kabisa, uwe unanatanatani kwa mkono. Na ile maji nikaweka mwanzo ilikuwa ni nusu kikombe, na hii hapa kwa hii glasi ni kikombe kimoja. Kwa hivyo naona tukitumia maji kikombe kimoja tu, tutakana uwe hivi. Kwa hivyo maji ni kikombe kimoja. Kwa hivyo sasa nitaukanda kidogo kabla ya kuweka hii siagi yetu. Kwa hivyo sasa hapa tutaweka hii siagi yetu. Tutachanganya vizuri hadi ichanganyike. Okay, sasa unga wetu uko tayari. Kama mnavyoona uko nyororo vizuri sana. Yatakana unga wako uwe hivi sasa, usiwe mgumu kabisa. Kwa hivyo sasa tutaweka mafuta katika hili bakuli.
Nitaweka mafuta ndio ukifura usishike ndani ya hili bakuli. Alafu na juu tutapaka mafuta hivyo juu, hayo hayo tu tulioweka. Halafu sasa tutafinika unga wetu hadi uumuke. Okay, sasa tunaenda kuweka hadi umuke, okay? Okay, sasa unga wetu umeumuka vizuri sana. Kwa hivyo sasa tutautoa hapa ili tuweze kutoa madonge yetu sasa. Cha tuone tutapata madonge mangapi. Nafikiri tutatoa kama madonge 6. Ya madonge 6 naona itakuwa sawa. Kwa hivyo sasa tufanya hivi, lazima nitapunguza punguza ndio yawe sawa. Alafu tutafanya hivi, unaona? Alafu kuna tray yangu hapa nimeipaka nini? Nimeipaka mafuta. Kwa hivyo sasa tutaziweka hivi kwa tray. Okay, kwa hivyo tutatengeza zote hadi tumalize. Okay, nimemaliza yote na hapa naona nimepata madonge 7. Okay? Kwa hivyo wewe ukitaka unaweza toa 7 ama unaweza toa 8. Sasa tunazifinika tena kwa muda kama wa dakika 15 zipate kufura tena. Okay? Alafu nimesahau hapa juu napaka mafuta kidogo kabla ziumuke tena, ndio zitazidi yani kuwa nzuri. Ukipaka mafuta juu kama hivi zinazidi kuwa nyororo vizuri kitambo kabla hujazibake. Okay? Kwa hiyo nataka niwaoneshe hii pati vile itakuwa. Okay? Okay, sasa baada ya dakika 20 naona zimefura mara mbili yake. Sasa utachukua yai, Yai utalipiga. Okay, ukishamaliza kulipiga sasa utafanya nini? Utapaka juu yake. Utapaka zote hadi umalize. Pake vizuri sana, ienee kila mahali. Okay, baada ya kumaliza kuzipaka mayai zote, kwa hivyo sasa utachukua ufuta wako, tunaweka juu. Unaweka juu vizuri. Ona zinashika. Na utaweka tu ile mwenyewe size unayotaka, kutupia tupia tu yani. Alafu sasa baada ya hapa tutazibake kwa 200 Celsius kwa muda wa dakika tutazibake kwa 200 Celsius. Okay, kwa dakika 20 peke yake. Okay, acha tuzibake sasa na tayari oven yangu niliwasha dakika 10 zilizopita. Kwa hivyo sasa tunaenda kuzibake. Okay? Okay, sasa ziko tayari kama mnavyoziona, Ziko laini sana vizuri, Kwa hivyo nitakata ndani muzione. Naona iko nyororo kabisa, nyororo kabisa.
Sasa hapa iko tayari kutengeza burger yako. Kwa hivyo acha niwaoneshe. Okay, nimeichoma mkate wetu, nimeweka kwa oven nikauchoma. Kwa hivyo sasa tunatengeza nini? Tunatengeza burger yetu. Tutaweka mayonnaise hapo. Okay, unapaka vizuri kama hivyo. Alafu sasa nimetengeza nyama. Kuna video niliwaonesha jinsi ya kutengeza hii nyama. Naweka nyama hivyo. Alafu hapa niko na lettuce nitaweka hapo juu, na katomato hapo hivyo, na kitunguu pia. Weka kitunguu chako juu. Alafu niko na pickles hapa pia hivyo nitaweka. Alafu pia nitaweka mustard hapo juu hivyo. Na pia niko na pilipili leo. Leo ni Thursday na Thursday huwa ni burger day hapa. Alafu sasa burger yako iko tayari, eh? Homemade burger, eh? Mkate umeutengeza mwenyewe, umeweka umaridadi unavyotaka, mlaini vizuri, mtamu, eh? Utengeze nyama mwenyewe. Kwa hivyo burger yetu iko tayari na hizo ndio buns zetu tumetengeza wenyewe. Kwa hivyo natumai mmependa video yangu ya siku ya leo. Okay, sasa hizi nyingine tunaziweka kwa mfuko kama hivi, nazihifadhi vizuri. Alafu sasa tutaziweka kwa freezer. Unaona? Tutaziweka kwa freezer, wakati ukitaka kutumia unazitoa tu mapema, zinaisha ubaridi, kisha unatumia. Kwa hivyo tutaenda kuziweka kwa freezer. Hivi ndio huwa nahifadhi burger buns zangu, na hata pia nikitengeza nyama kama ile video nyingine niliwaonesha, pia nilihifadhi kwa freezer. Nikitaka kupika huwa natoa tu. Okay? Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe kuna kengele itakuja baada ya neno subscribe. Bonyeza hiyo kengele ndio usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.
Yeah.